Anzia hapa nyumbani. Wadau wa michezo mbalimbali nchini wameshauriwa kutumia nafasi walizonazo kuhakikisha wanawekeza katika timu za watu wenye ulemavu ili kusaidia kuibua vipaji vyao na hivyo kuwawezesha kushiriki katika mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa na hivyo kuwawezesha kutimiza ndoto zao. Hayo yamesemwa katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya walemavu wasiosikia yaliyofanyika mjini Musoma mkoani Mara. Mwanamichezo wetu ana taarifa kamili.
Ni maandamano ya kilele cha siku ya viziwi duniani yaliyoanzia hapa katika ofisi ya manispaa ya Musoma na kisha kupokelewa na mkuu wa wilaya ya Musoma Dr. Vincent Naano.
Kuwa na tatizo la uziwi haimfanyi mtoto akakosa fursa za kuonyesha talanta zake. Taasisi zetu hasa shule zitasaidia kuibua vipaji vya watoto hawa ili waweze kuchangia katika maendeleo ya taifa.
Baadaye katika uwanja wa Karume likashuhudiwa pambano kali la kukata na shoka kati ya timu ya viziwi na timu ya wanawake ya Musoma.
Watu wengi wanaelewa kuwa walemavu hawawezi kitu chochote, lakini walemavu wakiwezesha wanaweza, na ndio maana hapa kuna timu mbili tumeweza kuwachanganya hivyo ili kutoa ule ubaguzi.
Sisi viziwi tunafanya mambo mbalimbali ndani ya jamii au mambo mbalimbali ya kijamii, mfano usafi, ushirikishwaji michezo kama hivi ambavyo mnaona siku ya leo hapa. Kwa hiyo wiki zima linakuwa limebeba mambo hayo mengi.
Awali katika maadhimisho hayo, zoezi la uchangiaji damu lilipewa kipaumbele.
Kwa naomba tu tunazidi kuhamasisha jamii uweze kuelewa umuhimu wa damu, maana kila mara tunasema, lakini bado watu hawaelewi, na sisi tutaendelea kama kazi yetu kuhamasisha.
Zoezi la uchangiaji damu linaendelea hapa katika viwanja vya Mkendo ambalo linaenda sambamba na siku ya maadhimisho ya wiki ya viziwi. Kutoka hapa katika viwanja vya Mkendo, Ahmad Nandonde, Channel 10.
Asante sana Ahmad Nandonde, naona umeripoti huku mwenyewe ukiwa katika kitanda cha kuchangia damu. Ni vyema sana. Timu ya